Eneo la mpaka lililotekwa na majambazi. Wanafunzi wa shule za msingi wakisalia kutaabika,
Kila mtu alianza kurusha risasi. Sisi tulikimbia. Vile tulikimbia, wao hawakutukimbiza, walilala hapo hapo.
Sijakula na sijui kama nikienda nyumbani nitakula. Manake hata si nyumbani, ni msituni.
walimu wakiishi kwa hofu.
If this problem is not addressed in a good time, maybe the school may end up being closed. We are alone here with our God.
Eneo la Kanyoni katika mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River limesalia mahame. Ishara za kuonyesha kasi waliotoka nayo wakazi zinadhihirika dhahiri shahiri. Viatu vilivyotapakaa, nguo zingali zimening'inia na milango iliyo wazi. Ndio hali ilivyokuwa katika kijiji hiki cha Kanyonyi, kaunti ya Kitui. Kama huyo aliyokuwa akiishi hapa, wakazi hapa walifurushwa bila hata ya kukabidhiwa wakati wa kufunganya virago vyao, na sasa wanaishi katika kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani. Kama boma nyingine hapa, hili limesalia kuwa makazi ya ndege wa angani ambao wana bahati kuwa na mbawa, angalau hupuruka majambazi wanaposhambulia. Siafu wakisalia wenye nyumba hapa, labda wanashangaa iweje wanadamu wanaowafagia kila uchao hawapo tena. Tunaondoka kutafuta wenyeji hapa. Umbali wa kilomita 5, kile kilijengwa kwa nia ya kuwa kituo cha polisi cha Mandongoi sasa kimegeuka kuwa makazi yao,
Wakakuja na mabunduki. Mtu alikuwa na kama ni mtoto anachukua mtoto peke yake na hakuna kitu kingine anachukua. Alafu kina mama na watoto wakubwa wanabeba wale wengine wadogo. Sisi tukakuja mpaka Mandongoi.
huku wanadamu wakilazimika kutumia kwa pamoja vyumba hivi vidogo. Mbwa na kuku, mali ya pekee walioweza kuokoa, wanajistiri kivulini kwa pamoja.
Sasa mpaka huko hatuendi kushamba makaa huko. Sasa tuko hapa tu, hata mambuzi tumeuza karibu ishe yote. Mwenye ako na mbuzi mingi sasa ni tumbuzi tano tu.
Maisha yao yamekatizwa na ndoto kusambaratishwa. Kilomita zingine 2 kutoka hapa, masomo yanaendelea katika shule ya msingi ya Mandongoi. Wanafunzi wanatia fora, herufi baada ya nyingine wanajifundisha kusoma.
When they see.
Hapa somo la Kiingereza linaendelea. Tundu zilizoko kwenye kuta za darasa hili haziwazuii kutafuta elimu. Changamoto zao ni zaidi ya nyufa ukutani, kulingana na Justin Mbiti, mwalimu mkuu hapa.
One of the parents from this school was shot dead, and also one pupil, and he was admitted at Kenyatta National Hospital. So this one created a lot of fear to the learners,
Mbiti akishikilia kuwa mashambulizi hayo yakiathiri pakubwa idadi ya wanafunzi.
because right now my class 7 has 22 pupils, and there used to be 46. If this problem is not addressed in a good time, maybe the school may end up being closed. We are alone here with our God.
Mbiti akisalia kukabiliwa na uchungu wa kuwaona wazazi wakiendelea kuwaondosha watoto wao shuleni humo kwa sababu za kiusalama. Mashambulizi ya kijambazi yakiwa kama jambo la kawaida kwa vijiji vilivyoko katika mpaka wa Kitui na Tana River, kama nilivyotambua kutoka kwa wanafunzi hao wa darasa la 3.
Ni wangapi wamesikia bunduki ikipigwa?
Ni wakati wa chamcha, japo jua ni kali, wanafunzi hawa wanatifua kivumbi kengele inapolia. Na kama kawaida ya watoto wa rika hii, wakati wowote ni wakati wa mchezo pasi na kuzingatia hali ya anga. Wale wa madarasa ya juu wakisalia darasani, labda kujaribu kulipiza siku ambazo walikuwa nyumbani wenzao nchini wakisoma, ikizingatiwa kwamba shule hii ilifungwa kwa muda wa mwezi mmoja kwa sababu za kiusalama.
Mimi naitwa Mulyungi.
Mmoja wa wanafunzi hawa ni Mulyungi Madhumbi, mvulana wa darasa la 7 anayekumbuka fika siku ambayo familia yake ilifurushwa nyumbani kwao.
Vile tulikuwa tunaendelea na kulima, ndipo tuliona hao watu huko kwa fence wakibeba bunduki. Vile tulikimbia, kila mtu alianza kurusha risasi. Bahati ya Mungu sisi tukawa wazima. Wakaleta ngamia huko, ngamia ikakula chakula yote.
Miezi 9 sasa, maisha hayajarejea yalipokuwa. Kama zaidi ya robo ya idadi ya wanafunzi hapa, kwake Madhumbi, shule hii ndio eneo linalowapa hisia za karibu sana na nyumbani.
Na saa hii tuko msituni, hata tujui nyumbani kwetu tutarudi siku ipi.
Sijakula na sijui kama nikienda nyumbani nitakula. Manake hata si nyumbani ni msituni.
Na kengele ya mwisho ya siku inapopigwa, kwa shule nyingi humu nchini, huu huwa ni wakati wa kusherehekea, lakini hali sivyo katika shule ya msingi ya Mandongwe. Wanakongamana kupata neno la kuwapa moyo kutoka kwa walimu kabla ya kuonana tena hapo kesho. Hata hili linapofanyika, Madhumbi anaonekana mwingi wa mawazo, kwani kurudi kesho shuleni sio lazima.
Tunatokanga huko mwendo wa saa 11 za usiku ili tupike hapa shule saa 12 tuanze masomo.
Wanatawanyika na tunaamua kumfuata Madhumbi, akiwa mmoja wa wanafunzi wanaoishi mbali zaidi hapa. Guu mosi guu pili, tunaanza matembezi ya kilomita 6 kujua anakoishi.
Nilitoka shule nikaenda huko msituni wa mahali wanakaanga, nikakuta hakuna mtu. Unajua mimi sijui mahali wameenda tu, mimi nikaenda kwa jirani wangu nikamaliza siku nyingi sana bila kuona mzazi wangu.
Baada ya dakika chache, wengi wa wanafunzi wamefika wanakokwenda. Sisi bado tuna kilomita kadhaa kutembea. Tunatumia wakati huu kujuana, na kabla ya kufika wanakoishi wazazi wake, ananieleza mengi ya kuwatua moyo. Hatimaye tunawasili. Mamake Nzasu wa Madhumbi anafurahia sana kumuona. Anatuonyesha kipande hiki cha ardhi katika msitu huu ambacho kimekuwa nyumbani kwake tangia mwezi Aprili. Kibanda hiki ndicho kinatumika kama ghala la chakula kidogo anachopata. Vyombo vinawekwa hapa na vingine vinaning'inia mtini. Punda huyu japo mchanga ndio mali ya pekee waliotoweka nayo siku ya shambulizi. Mbwa huyu anayewajulisha nyakati za hatari hapa anazidi kudhoofika kiafya.
Na hatimaye hili ndilo eneo lao la malazi. Jua linapotua, utakumbuka kwamba kuna baadhi ya shuka ambazo wanatumia kujifunika sawia, na kuna godoro ambalo naona pale, na hii ni licha ya eneo hili kuwa na nyoka wenye sumu sawia na wanyamapori kama vile fisi.
Iko nalala kwa mchanga, mimi iko kukula ni mashida. Iko mtoto yangu wa mbele, iko shule Ngomeni, iko ya poli. Hakuna pesa, hakuna kitoko.
Kiza kinapoingia nasi tunaondoka. Familia hii inalala, lakini sio bayana kati ya majangili na wanyamapori ni nani atakayewashambulia. Hassan Mugambi, Citizen TV.